Ah, mon frère, ni vya nguvu sana mon cher.
Hatutachoka kuwaletea habari. Kusema kweli, ni vitu vinasikitisha sana kuona nchi kama ya Kongo ama nchi kubwa kama ile imekosa mwelekeo.
Hapa ni Minova, hapa ni Minova déjà panique totale. Ah, vitu vinaharibika sana.
Tuangalie sasa watu wa Goma, watu wa Bweremana wanakimbia, wananchi wanakimbia, lakini sijui serikali inasemaje.
Ah, mon frère, vitu iko nguvu sana, tuko nguvu sana. Hapa ni Minova, Minova Centre, hakuna mvuma yote, hakuna kitu chochote kiko nafanyika.
Yani watu wanatoroka mbio, watu hawajielewi, watu wanakutoka wanafanya.
Uone kiwa watu wanakimbia, watu wakimbia na mamizigo na nini, uangalie tu.
Kuja tuangalie sasa jinsi wanavyokimbia hapo.
Ah, mweke vitu viko mbaya. Minova Centre déjà hapa ni Weremana na wengine wote ndio wanakimbia vita hivi. Angalia déjà hapa Mino na watu wanaanza funga vitu juu ya kuenda. Ah, ndio hali yenye imepatikana Minova sasa hii. Uangalie sasa. Ah, ni Mungu ndugu yangu. Minova Centre déjà hapa ni Weremana na wengine wote ndio wanakimbia vita hivi. Angalia.
Madiaspora wa Kikongo walioko ng'ambo, madiaspora wako wapi jamani? Diaspora wako wapi? Wakongo hawaoni hii jambo yanayotokea kweli. Hakuna jambo wa kuongea, hakuna mtu wa kusema, hakuna mtu wa kusema, hakuna mtu wa kulalamika, hakuna mtu wa kwenda kwa vyombo vya habari kusema kwamba hali iliyoko kule ni hali ya kutisha. Watu wote wamenyamaza kimya, lakini watu wanafurahia tu kukaa ndani ya makampani. Ni vitu vya aibu sana kuona kama Wakongo walioko ng'ambo wamefurahia kukaa kwa makampani kufanya kazi yani. Hii ni aibu kubwa sana kwa Wakongomani.